Rubaba TV.
Mtoto wangu alikuwa mzima wa afya, lakini nilimwachia dadangu akampiga kichwani, akamvunja miguu, mikono, akampasua kichwa, na pia alilawitiwa vibaya sana mpaka alioza. Nimetoka Iringa kufuatilia kesi yangu, mtoto akiwa Muhimbili ICU pale Moi. Nimetibiwa pale, nimekaa sana pale Muhimbili kama miezi miwili. Lakini nimefuatilia haki yangu ndani ya miaka mitatu, wakawa wananizungusha, kesi inazunguka huku, nikienda kufuatilia nashindwa, niko chini ya ustawi wa jamii. Ustawi wa jamii wameniweka chini ya ustawi wa jamii miaka mitatu. Mwaka jana wametoa hukumu na wanasema kwamba kwa sababu mama wa yule mtoto ambaye alikuwa anamlawiti mtoto wangu ni mtu mzima mkubwa, alikuwa anashirikiana na mamake. Kwa hiyo kesi imeenda, hakimu amehukumu mwezi wa 3 mwaka jana, anasema kwamba mtoto atalipwa fidia milioni 2 na mama yule aliyochapa mtoto atafungwa miaka 3 kifungo cha nje, na kijana wake hana hatia kwa sababu mle ndani walikuwa wanaume zaidi ya wawili. Napata tabu, nateseka mheshimiwa. Nimekaa miaka 3 kwenye kituo cha watoto yatima. Nimekaa pale nikawaomba ustawi wa jamii, naomba niondoke. Nimeondoka, nimekuja kwako, nimekufuata mpaka huku Makambako. Nihangaika na mtoto kila siku na kliniki Muhimbili kila baada ya miezi 3. Sijavulia mwaka uliopita wote kwa sababu sina uwezo. Na bima yangu imeisha ya 312,000 ambayo niliikata. Wao walitoa fidia milioni 2 ambayo niliishia kumuingiza mtoto kwenye CT scan, kupima masikio, macho. Kwa hivyo mtoto saizi hawezi kufanya chochote. Na Muhimbili wametoa ripoti kwamba mtoto hawezi kupona tena, atakuwa tegemezi. Mimi nilikuwa naomba mnisaidie kwa njia yoyote. Sina pa kukaa, sina pa kushika. Naomba mnisaidie jamani. Mtoto wangu huyo hapa amepoteza dira kabisa. Labda angekuwa rais, labda angekuwa Makonda wa kesho, labda angekuwa Japipo wa kesho, lakini mwanangu.
Pole mama, lakini Mungu ni yupo. Haya mama, tutakupatia bima ya afya kwa niaba ya Daktari Samia Suluhu Hassan.
Asante mheshimiwa, shukuru. Asante sana, shukuru jamani.
Lakini la pili, wala usiumie.
Asante.
La pili, kesho unatakiwa kwenda kliniki.
Mheshimiwa Muhimbili.
Wapi? Muhimbili. Haya, kesho utaenda,
Sawa, shukuru.
alafu tutakutafutia na mtaji wa milioni 5,
Asante.
huo unafanya biashara
Asante.
ya kuendelea kumhudumia mtoto.
Nashukuru, asante.
Wala hata Mungu yupo. Lakini kikubwa zaidi, hao waliofanya, wewe tumwachie Mungu na tuendelee kumwombea mtoto wetu.
Asante.
Sawa?
Asante.
Bima ya afya unakatia wapi? Tunataka ukate ile kubwa nzuri ambayo mtoto akiwa na jambo lolote anaweza akahudumiwa.
Mara ya kwanza nimekatia bima ya Dar es Salaam nilipokuwa kule kwenye matibabu.
Haya, naomba milioni 5 mchange hapa hapa. Mneki unatoa shilingi ngapi? Haya, kwa Mneki nimepata. Mheshimiwa RC, nadaiwa milioni 5. RC 500,000. Mheshimiwa Japipo 500,000. Mheshimiwa mkoa, ndio maana ulibaki. Mungu alikubakiza kwa makusudi. 500,000. Ushawahi kufikiria uwe na mtoto ambaye umemwomba Mungu kwa maisha yako, alafu Mungu amekupa mtoto, alafu mwanadamu mwenzako akafanya ukatili wa namna hiyo, alafu wanaopewa jukumu la kusimamia haki wanalifanya kama jambo la kawaida tu. Yaani kifungo cha nje na milioni 2 inarudisha nini kwenye hali ya mtoto huyu? Tafuteni kitu hapo. Anaweza kutoa 5,000, 1,000, 10,000. Na sisi tunamwomba Mungu kupitia sadaka tunazotoa akatulindie watoto wetu. Mekaa mno kwenye kimvuli hapo. Leta baba. Asante. Hakuna chombo cha kubebea hapa. Nipeni hata kanga tu.
Au pochi ya mtu anayeaminika. Mshatoa? Haya baba. Asante. Angalau. Ila mkienda kwenye mfuko mnatoa mnaikung'uta. Jamani, hapa tunaweka haya ni maombi ya ulinzi wa watoto wetu. Tunapompigania mtoto wa mwenzetu tunapigania pia uzao. Dadangu njoo. Alemoa ameniahidi kwamba atamkatia ile bima kubwa. Unajua wakati mwingine wakati unatamka sio kwamba lazima uwe na kitu. Lakini alivyoongea machozi yangu na mpaka najisikia vibaya, unakuwa yani unapita unakutana na mambo ya watu unaishia kulia. Unatamani ungekuwa na uwezo, lakini watu wamekuwa wanyama, hawana huruma. Lakini ndio hivyo. Kwa hiyo namshukuru Alemo kwa kumheshimisha rais wetu, kwa sababu asingekuwa Daktari Samia Suluhu kuniteua mimi, na hata mimi singekuwa na uwezo wa kusimama mbele yenu. Hata nyinyi wenyewe mmenipa hii heshima kwa sababu ya Daktari Samia, si ndio? Na mimi nasema anayestahili heshima ni Mungu, rais wetu, mama yetu mpendwa Daktari Samia na chama chetu, kwa sababu ametuelekeza tuhakikishe tunaponya mioyo ya watu angalau hata kwa faraja, si ndio? Niwaambie kilichotokea. Mungu ni mwema, kapata bima ya afya kubwa, lakini hapa tulipo kwenye simu yake amepokea, na nyingine naingia sasa hivi, amepokea 3,500,000 kwenye simu, na hapa kuna 6,500,000. Kwa jumla dada yetu amepata 10,007,900.